From Wajir, we now move to Kiambu, where the county government of Kiambu has distributed free farm inputs, including piglets, improved kienyeji chicks, maize seeds, and fertilizer to over 5,000 farmers in Murera Ward in Juja sub-county as part of the regional government's efforts to boost the community's economy through agriculture. Governor Kimani Wamatangi spearheaded the exercise on Friday at Mugutha Primary School that saw men's groups, including youth who have been grappling with unemployment, get piglets to help start a decent improvement. Over 1,000 women got improved kienyeji chicks as seed capital for poultry farming, while the rest were given maize seeds, fertilizer and avocado seedlings ahead of the next planting season in April.
Vijana wameahidiwa mambo mingi kwa miaka mingi, lakini hii serikali imekuja kutimiza ile vitu serikali huwa inaahidi vijana. Kama mmeviona vijana wa wengi sana, tumewapea nguruwe wodi 5 za Juja. Tumepea vijana kutoka Kalimoni, vijana kutoka Witeithie, vijana kutoka Juja Town, vijana kutoka Theta, na hapa tuko kwa hii wodi ya Murera. Kila wodi tumepea vijana 50. Kwa hivyo kwa jumla tumepeana nguruwe 250 leo.
Sasa nakuja kwa gavana Wamatangi, ndio wanatupatia hii nguruwe tuwe nikilea nipate mashao yake.
Kwa hivyo sasa tumekuja hapa, hii ni sherehe ya mbele. Kutoka nianze kuvote mpaka sijaona kitu kama hii.
Now, to some good news now to the Uhuru residents. They